And speak in one voice through UPYA Political Movement Party in order to bring solution to challenges affecting people in the region. Treasury Cabinet Secretary Ukur Yatani noted that there are some people who are trying to use religion to cause division among pastoral communities. He urged the pastoralists to unite and fully support UPYA Political Party, terming it a voice that would be used to find solutions to the problems facing northern Kenya. Yatani said that the northern Kenya-based UPYA Political Movement Party is ready to rally its support behind a presidential candidate that will be endorsed by President Uhuru Kenyatta in 2022 general election.
Hii ndio maana tunajiita UPYA. UPYA ni vuguvugu ya kuleta wafugaji pamoja na kuwa na kwa mwelekeo na kuwa kwa pale mezani tunaulizana wakati sasa nchi hii inazungumza mambo ya utawala, mambo ya ugawanyaji rasilimali, sisi pia tunauliza, sisi pia tuweke kiti, tuwe na kiti moja. Wengine wanaweza kuwa na viti 10 ama hata zaidi, lakini tunataka tuulize, kwa hiyo mambo ya agenda inazungumziwa, haki yetu ni nini?
Hizo ahadi zote zenye nimetik tik tik, si sababu yangu, ni Mungu na serikali ya President Uhuru tukiwa na yeye.
Barabara zote hizo kazi ametufanyia, hao walikuwa wapi? Mtu kama hata na heshima amemkosea heshima mkubwa wake rais, anamtukana. Hata jana nilikuwa namuona akimtukana na mjibu. Alafu after 10 years sasa mtu anawaletea wheelbarrow. Sisi tunaweza sukuma hiyo wheelbarrow? Nyinyi mnaweza? Mimi mahali nimetoka wheelbarrow hatuwezi sukuma.
Now, just 1 week after ODM leader Raila Odinga pitched tent in Nyeri County, his rival, Deputy President William Ruto, returned to sell his bottom-up message in an area regarded as his stronghold. Ruto is expected to tour the entire Nyeri County before proceeding to the counties of Laikipia and Nyandarua.